Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na nafsi zenu nyote mlioingia mahali hapa leo. Kwa tunajifunza juu ya uwezo wa Pasaka, lakini kwa sababu ya circumstance ya leo lazima tutageuza somo kidogo na kuzungumza juu ya matokeo ya kumjengea Bwana nyumba. Au nikisema matokeo ninaziona faida, resultat, matunda. Nitafundisha mengi lakini kwa dakika kidogo ili niwapee nafasi ya kuleta sadaka zenu za kumjengea Bwana madhabahu. Mungu awabariki. Nadhani karibuni dimanche karibu tatu hizi ambazo tuko tunamaliza mbele ya wakati. Msijali, na leo tutamaliza mbele ya wakati. Samueli wa pili sura 7 aya ya kwanza mpaka ya 3. Kisha tutaruka aya ya 8 mpaka ya 16. Samueli wa pili sura 7 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Kisha tunaruka aya ya 8 mpaka aya ya 16. Naamini macho yetu iko ubaoni. Tunasoma katika jina la Yesu. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana kumbe hatuko pamoja. Aya ya 8, uko tayari? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama
jina la wakuu walio
Kumbe ni wachache, tuko pamoja. Tena nitamwagizia mahali watu wangu Israeli, mimi nitawapanda wapate kukaa mahali
pao wenyewe,
wasiondolewe tena, wala wana wa uovu
hawatawatesa tena
kama hapo kwanza. Naam, vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya mimi naye. Haya, akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo na kwa mapigo, lakini
fadhili zangu hazitamuondoka,
kama vile nilivyomwondolea Sauli Niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Ni neno la Mungu, lishangilie na uketi. Amina. Leo kwa saa ndogo tu tutagusia matokeo ya kujengea Mungu nyumba. Nikisema matokeo ya kumjengea Mungu nyumba, maana yake ninaziona faida tunazozipata baada ya kumjengea Mungu hekalu, madhabahu, kanisa. Kujengea Mungu nyumba ni alama ya kumfanya awe wako. Wale mababu zetu kwenye miungu walikuwa wanawatokea, kwa kuifanya ibakie pale, waliweka madhabahu pale. Maana yake ni kuambia ile miungu ubakie hapa. Wakati tunamjengea Mungu nyumba ni alama ya kumwambia bakia hapa. Cha kwanza kile. Cha pili, kumjengea Mungu nyumba ni kumfanya Mungu akae nawe hapo. En d'autres termes, unamfanya kuwa mshirika wako wa karibu. Yaani ukitaka kumtafuta hutaenda kushoto, hutaenda kulia, unaelewa mahala mnakutana naga. Cha pili kile. Cha tatu, kumjengea Mungu nyumba ni kumfanya aagane nawe, en d'autres termes, aseme nawe hapo, akutanane nawe hapo. Kama unaelewa au hauelewi, sio mimi nitakupa masikio ya kuelewa. Kulingana na aya ya kwanza hadi aya ya pili. Aya ya kwanza ya kitabu gani? Cha Samueli wa pili sura 7. Ile aya ya kwanza mpaka aya ya pili inataka kutuonyesha kwamba kujengea Mungu nyumba ni alama ya shukrani, ni signe ya reconnaissance, kama ninaweza kusema Kifaransa. Ni alama ya kuonyesha kwamba ulionifanyia matendo makubwa ambayo amekutendea, unamwambia merci kwa ile yenye ulifanyaga kwa ajili yangu. Kama unataka uelewe zaidi, uangalie ule msemo wa kwanza ambao unasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Huwezi elewa. Aya ya 8 inazungumza, inasema hivi: basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nataka nifasirie nini pale. Daudi, idea ya kujengea Mungu nyumba ilikuwaga ndani ya maisha yake tangu utoto, lakini alikosa nafasi na alikosa namna na alikosa mamwaye. Ndiyo maana katika nyimbo zake alikokuwa akizitunga angali kule kufuatana na kondoo, nyumba ilikuwa haijakuweko, hekalu ilikuwa haijajengwa, ilikuwa ni habari za mahema, lakini alikuwa anaimba. Wakati mmoja anatunga wimbo anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ilikuwa ni ndoto yake. Ningekuwa mrefu ningeshindilia zaidi, nimkokote mtu mmoja aliye hapa na kumwambia Mungu hawezi kufanikisha jambo ambalo halikufika siku moja katika moyo wetu, ambalo halikufika siku moja katika ndoto zetu. Ili mambo yageuke kuwa mwili, haiko vile ndio ningesema, ili mambo yawe materiel yanakuwa kwanza spirituel. Kama mtu hayalotaga anaenda mbinguni na hataenda mbinguni. Kama mtu hayalotaga anavala lushungi ni dada, ni kusema na hata lungaga. Kama kaka hayalotaga iko anavika dada pete hapa, iko mkanisa anapiga magoti, wanaweka mikono juu yake na hata barikiwaga ndoa. Sasa kama mtu Ana mali, iko anajenga, iko analima. Hata wengine wanaigeuza wanasema, ah, ile ni ndoto ya kasa, lakini katika ulimwengu wa roho ile ndiyo maisha yako ya kesho.
Amen.
Ile ni Zaburi ya 27 aya ya 4 mpaka ya 7. Lakini Zaburi ya 122 nadhani anatunga wimbo ya kufuata, anasema mimi nalifurahi na waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, mradi atanisitiri bandarini mwake na kuniepusha na kuniokoa siku yangu ya uovu.
Amen.
Anaendelea, anafika kwa Zaburi ya 84, 89, anasema ni heri nikae nyumbani mwako siku moja kuliko siku 1000 katika nyumba za waovu, maana huko nitatoka nguvu hadi nguvu zingine.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni ndoto yake. Hapa kama kuna mtu ambaye anasikiaga kama Mungu analota siku moja yeye peke amejenga hii kanisa, kama anajijua na anaelewa uwezo ya Pasaka, inafaa ile ndoto katika. Ninashangaa kuona mko mnasinzia na ingali asubuhi, na niliwaambia kusinzia ni alama ya mubaya kanisani. Nitaitamka mara ngapi? Hamkusinzia saa waimbaji waliimba, hamkusinzia saa msimamizi anasimama hapa, neno linasimama, mnasinzia. Ni alama kwamba wachawi wamewashika. Kama wewe mwenyewe sio mchawi, ina maana wachawi wamekushika. Ninaisema sasa wazi kwa sababu leo ni mara ya ngapi? Ni mara ya 4 mimi narudilia hili neno. Ukasinzia na mahubiri inasimama. Kama wewe sio mchawi, unaenda kuzimuni kwa kukomunike na ulimwengu wa giza kwa kuzima madhabahu. Tunawaza tuko pamoja muibada, kumbe wewe uko mahali pengine. Na kama wewe sio mchawi, naisema madhabahuni, ina maana umeshikwa, wamekuteka. Kuko saa zenye mtu hawezi sinzia hata biwe yae. Ni wakati ya neno la Mungu.
Amen.
Mimi sikutakie usinzie saba naimba au saba natoa. Wewe huwezi jiuliza kwa nini haukusinzia saba kwa naimba. Mesa Biblia inafunguliwa ndio usinzie. Kwa nini hamwezi jiuliza ile maulizo mulimwengu ya roho? Kwa nini utoke kanisani na uitike kama wewe si ule ninayezungumzia, ule akutumie? Bwana Yesu awasaidie. Mimi nasema Bwana Yesu awasaidie. Maisha ya Daudi aliyajumlisha yote. Mimi sina muda ya kufunza maisha ya Daudi, lakini maisha yake ndiyo ilimpusaka. Sali ikala mwenyewe akaangalia trajectoire ya maisha yake, akaona vyenye mimi naweza fanyia Mungu havilingani na vyenye alishanifanyia. Juu yeye ndo anatunga ile wimbo yenye wana wa Israeli walikuwa wanaimba wakati wanatoka utumwani na hatari mbalimbali, yenye inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, maadui wangu wangenimezaga hai, habangeniuaga hata juu bako na kole please please juu yangu, bangeona sawa kikamata kisu banichinje nitawaponyoka, bangelinimeza bakweni chinjia mtumbo yao, estoma yabo yo peke initafune.
Amen.
Daudi sali ikala naangalia hata mtoto walizalaga mtumbo yake fisene naye alimkosesha amani. Twende mbali, hata mwanamke mwenye alioa kumbe wanampatia yeye amugeukie kisu ya kumfanya nini? Ya kumuua. Sasa Daudi yeye akajiuliza, na bamukwe naye hanipendi, na benye tulitoka nabo tumbo moya habakunipenda, hata baba yangu alinizalaga alipata chance ya kusema ufalme itaingia mumu wako, me hakuniinvitaka, akaita wenzangu wote akanisahau. Me kama si Bwana mwenye alikumbukaga kama na mimi nakuaga, ingeendaga wapi? Ndio maana Biblia inasema alipoikala nyumbani mwake anastarehe, maadui hawamsumbui tena. Akajiuliza, comment se fait-il que niwe munyumba yenye iko na karo ina manjanja ni nzuri na maadui yangu maraba hawanisumbui, na mimi naanzaga lala na mimi Inamuonyesha kwamba Mungu alinitendeaga mazuri. Mimi sikatale kusaidia wajane, tutawasaidia na watatutukana kesho. Mimi sikatae kubariki wachungaji wavae makoti na viatu, tutawapa navyo mesaba na kufa na kumbukumbu letu linaisha. Ipo kumbukumbu ingine ambayo inasimamaga milele, nayo ni madhabahu ya Baba. Kama mtu akikengeuka kumjengea Mungu madhabahu, anajifanyia kumbukumbu la milele ambalo halitasahaulika. Akaimba mtu kwa ile madhabahu ana sehemu, akaomba mtu kwa ile madhabahu ana sehemu, ikatendeka miujiza ma ile nyumba ana sehemu, mbingu zikishuka kutenda kazi ma ile nyumba ana sehemu. Msiseme tu amina, lakini na muingize katika matendo yenu, muingize na katika hali yenu, sio tarehe ya leo tu, lakini na maisha yenu yote.
Amena.
Haleluya!
Amena.
Geukia aliye pembeni mwambie, kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, kama ulishagaisha zamani, mkwe mnaacha buiwai. Ipo miujiza na ishara inatulindaga, inatuchungaga. Ile yenye mnaonaga ni madogo, makubwa ndiyo Mungu anatupiganiaga. Madogo ndio anatufunuliaga. Maana kuna mengine akayafunua kwako, utahama ile lupango, utahama ile kazi, utaacha ile ndoa, utakimbia wale wajirani, bandugu wengine hautawasalimiaga tena. Yenye anatufunulia ni madogo, lakini makubwa anayapigana badala yetu. Na shukrani moya ni kujiingiza katika madhabahu yake. Haleluya! Inasema haleluya. Oh, Mungu abariki mtu mmoja hapa. Kumjengea Bwana madhabahu nyumba, hapana. Tena ni alama mbaya kwa wale waliokumbukwa na Mungu na wasimjengee nyumba nzuri. Ni alama mbaya. Nikibakia pale mtawaza mimi nawinda mali yenu, mtawaza mimi nawinda faranga zenu. Nyinyi mnawaza Mwira atabakia mnayoti milele. Si tutaijenga na naweza enda hubiri injili kwa nchi zingine. Ataibeba ile madhabahu, atabeba ile nyumba. Sikia niwaambie, kama hatumjengei Bwana nyumba ni alama mbaya. Aliyotutendea ni makubwa. Mwangalie ninyi wenyewe, kila mwenye iko hapa, nani mwenye Mungu hayatendeaka? Atie kidole yule aseme mimi sione vile ulishanifanyia. Tusikuwe tunakuwa na esprit ya ingratitude, sababu tukisoma kitabu cha Hagai sura yake ya 4, hapana, sura yake 1 na mstari wa 4, tutaona kama Mungu alishambulia jambo hilo. Nalo ni gani? Ni jambo la kukaa katika nyumba zetu na madhabahu yake haina mahali. Mungu analaumu hilo jambo. Akamwambia Hagai, wende waambie wana wa Israeli, je, huu ndio wakati ya kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo na nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa? Ile ni malalamiko au sio malalamiko? Ile ni kulaumu au sio kulaumu, Mama Claudine? Nadhani Mungu analaumu, anasema mimi nashangaa kuona mnaweza starehe. Nadhani ni Hagai, haikuwa vile ndio imeandikwa hapo. Itakuwa sura 1 na mstari wake wa 4. Je, huu ndio wakati wa kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo na nyumba yangu mimi Bwana inafanya nini? Mungu awape neema. Mimi nasema kama kuhani, Mungu awape neema, kanisa lenu liwafanane. Kisi mnafanana na njoo nyumba ya Baba ifanye nini? Ifanane. Kama sisi ni wasilimu na nyumba ya Mungu ifanye nini? Isilimuke. Na kama tuko washenzi iwe uchafu. Inafaa tuondoke kanisani na kisi tunavala yo peke itafsiri kanisa yetu. Au mwenye atasimama nje ya kanisa letu, hata au aingie ndani, na naeleza mzuri, asimame nje hakuna watu, aingie ndani hakuna watu. Me namna ya nje na namna ya ndani yo peke imwambie ni watu gani wenye wanakuaga humu ndani. Ile ndio Mungu anataka. Na pale ndio ninataka Mungu awapeleke katika jina la Yesu. Niweko Ninasema vizuri, niweko au nisipokuweko, ninawatakia na yote iwafanane. Sababu sioni mwenye anavala vizuri vibaya kati yenu, sioni mwenye sura yake inapanguka kati yenu. Haiwezekani tumalize sifa na maabudu, wapanguze kwanza madhabahu, wapanguze kwanza viti, upanguze kwanza Biblia, upanguze kwanza kulikuwa na ikala. Mimi kwangu ile haitufanani. Lazima madhabahu yetu itufanane. Haleluya. Kama tuna mafuta nayo iwe na mafuta, tuko wasilimu nayo iwe na usilimu, tuko matajiri nayo iwe matajiri. Volume iko mingi, volume ya mikrofoni iko mingi. Haya, Mungu awabariki. Sino msikwe laumu awe wanaikala hapa sio ndio waliwalumisha vichwa, wala mlitoka kunyuma na mnalumwa vichwa. Sehemu yangu ya mwisho, niliposoma Biblia nimeenda kutana, yapo matokeo mengi sana ambayo Daudi aliyapata alipojengea Mungu nyumba. Faida zenye Mungu alimwambia atapata, matokeo Mungu alimwambia atapata, iko mengi, lakini nimechambua 7 na moja nimeichukua katika Agano Jipya. Matokeo ya kwanza ni Samueli wa kwanza sura 7 aya ya 9 kipande chake cha mwisho. Naisoma katika jina la Yesu. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Pamoja na wale bebako celebre, Daudi, hivi tumenijengea nyumba na mimi nakufanya celebre. Iko sasa sina mtu hapa. Amen. Jina lako hakuna matalifuta. Edaire si peke hata singelisema Pastor Kasari. Si mnaliona nyi peke. Si ndio ili tuko tunalisema hapa iko miaka mingapi na maelfu ngapi amekufa. Mbona mnanyamaza? Daudi iko miaka mingapi na mingapi amekufa? Mnaona jinsi yenye Mungu alifanyaga jina ya Daudi iwe celebre. Nani mwenye anajua? Nani mwenye anajua njia yenye Mungu alifanyaga ili jina la Daudi litajwe milele? Nani mwenye anajua? Aha.
Mungu alifanyaka jina la Daudi liwe célèbre na kufanya kunjia ya Daudi azaliwe mkombozi Yesu.
Wakati ameacha kwamba Yesu Kristo Mwokozi wetu akuje katika ukoo wa Daudi. Uangalie peke miaka ya Daudi, Mesa Yesu anazaliwa, banamuitaka Yesu mwana wa Daudi kuliko wamwite wa Yusufu hata siku moja. Hakuna kwa Biblia inasema Yesu mwana wa Yusufu. Hakuna kwa Biblia inaandika Yesu mwana wa Maria. Na walimbebaka mtumbo yeye Maria miezi 9. Nampenda Maria, ni mama mzuri. Msimchezee yule. Kitu kimoja tu, msimwabudu, heshima zake anazistahili. Hamjui hicho? Anazistahili. Ni hatuwezi muabudu. Heshima zake anazifanya nini? Anastahili. Ni kwa kufanya jina la Daudi liwe celebre, akachagula Yesu Kristo atokee katika ukoo wa Daudi. Vivyo hivyo kama Mungu anataka sisi majina yetu yasifutikane, yatajwe milele, anatuingiza katika mwana wake Yesu Kristo, ili kokote kwenye jina la Yesu litatajwa na sisi tunatajwa hapo, sababu tumo ndani yake kama mrithi na sisi kama warithi warizio pamoja na yeye. Na yeye pekee akasema mahali kokote nitakuwa na ninyi mtafanya nini? Mtakuwa pale. Hakuna kwenye Yesu atakuaga na Wakristo wasikuwe pale. Hakuna. Faida ya pili, Samueli wa kwanza sura 7 aya yake ya ngapi hii? Aya ya 10. Nayo inasema nini? Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana waovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Kumbe kama hatuyajengea Mungu nyumba, mateso na ingali yetu, kuonewa na ingali yetu, madharau na ingali yetu, kuteswa na ingali yetu, kudaiwa na ingali yetu. Na Mungu akamwambia Daudi, umeondoa aibu ya Israeli. Haleluya! Umeondoa aibu ya Israeli. Hivi tumekumbuka kunijengea, Tena. Na alikuwa anawatesa, atawatesaka tena. Kwa tendo hili nitawapanda na wala hawatatokaka tena pale hata milele. Mungu awabariki. Ya ngapi? Ya tatu. Samueli wa pili 7:11 aya yake. Nasoma katika jina la Yesu. Nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Haleluya. Kustarehe mbele ya adui maana yake nini? Maana yake haimaanishi irizi zao hazina tena nguvu. Alo. Nafasiri kidogo. Kustarehe mbele ya adui, furaha, unaelewa ndio kusema nini? Maana yake mtajenga na balozi, mtakuwa mipaka na balozi, mtakuwa mipaka na maadui. Haimaanishi balisha kupenda, haimaanishi balisha okoka. Me bangali wabaya, irizi wangali nazo. Me mbuzi zako zitapita mu mitego yao, zinaenda na zinarudia. Banafulama, banafulamuka, me banajiretrouver haziko, hakuna vya vilifanyika. Na hautakwepa, hautabakimbia, muko pamoja nao. Sasa unavibeba kumalisho wanaona, sasa unavirudisha wanaona. Balisema ile mimba ikupite mu mapua. Banakuwa shangala tu unatoka ku maternité uko na bebe. Na bebe anakomala na anaendelea mpaka anaolewa. Ile ndio kustarehe mbele ya maadui. Musi alituambia neno, kuko vitu vingine havikuji kwa maombi, vinakuja kwa kanuni. Principe. Amen. Oh, Mungu nistareheshe mbele ya maadui. Mungu nistareheshe mbele ya maadui. Papa Viki, au kwake tena kaka Viki, mshangale. Papa Viki, ile haikui kwa maombi, inakuya kwa kumjengea Bwana madhabahu. Mungu akiona tu unamjengea anasema unatimiza kanuni, ndakustarehesha mbele ya maadui. Utakuwa unazipokea na wenye balikufuta kulista ya kupokea na njoo wenye watakupokeza. Bako wanakupokeza haso na roho iko inagunaguna ne habata kunyang'anya. Juu ya nini ulirespecte principe? Mungu awabariki. Okulu akoma jambo kwa murayumve binabaona. Kama mtasikia Mungu awabariki. Na kama hamtasikia hamtasema Mwira hakubafundishaga. Faida ya ngapi? Niliwaza namaliza hizi saa. Hapa ndio nilifikiri ndamaliza. Mimi naweza malizia hapa na mkatoka. Bwana awabariki. Faida ya ngapi? Samueli wa pili 11b. 11b. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana atakujengea nawe nyumba. Bwana atakujengea na wewe nyumba. Ewe, kumbe ni Alena. Mseme nipe. Kumbe ni Alena. Tunamjengea kisha naye nani mjenzi wa ajabu mwa wale wawili? Mie Mwira mimi najengea Mungu. Kisha Mungu naye anasema sasa unaanza yangu na mimi nashuka na vesha yangu kwako na mwiko yangu na mimi naenda kufanya nini? Mimi naenda kukujengea. Mimi nawauliza nani wa kujenga vya ajabu mwa wale wawili? Nani atajenga vya ajabu mwa wale wawili? Ambia aliye pembeni tuko tunajiombesha. Ningekuwa mimi njoo nyie, ningeacha tutangaze, tuambie baraza itupe ruhusa kila siku tufanye mchango ya majengo, kila siku tujenge, kila siku tujenge. Kwa jinsi tunamjengea Retu, naye atatujengea. Ninapenda mwandishi huyu Daudi alikuwa mwerevu, alikuwa na ufunuo. Siku moja anaambia watu, Bwana asipojenga, kumbe wewe uko pamoja na mimi. Bwana asipojenga, wasijengao. Tulikuwa na fundi moja jana akaniambia, Pastor, sasa mimi najengaga hizi manyumba za humu vile, mimi naenda mimi nazikaza juu sijui wapi itakuwa yangu. Juu mimi najua niko nasumbuka kuwajengea hizo mekumisho mtakuwa tu ya mtoto yangu au yangu. Ndio maana sasa mimi nazijenga sizijengage mbaya juu kuna wakati naijenga na roho ya mbaya, mimi nawaza mimi nafanya ule mwenye ile nyumba, kumbe siku ataijaza tu na anasema mimi sipendi tena hapa, mimi nataka uzishi. Na mtoto yangu ndio anafanya nini? Sasa na baba yake ndio alifanya nini? Alijenga mbaya.
Sasa mnajenga madhabahu, mnajengea na watoto yenu na uzao wenu, tutapafika. Haleluya. Bwana awajengee. Faida ya ngapi? Ya tano iko katika Samueli wa pili sura 7 aya ya 12 aya yake. Tuko pamoja? Eske ni A au ni B sasa? Iko A. Juu tuko wapi? Tuko ku 11 B. Tunapaswa kuingia ku 12 A. Na nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako. Nani mwenye anasikia lile neno? Hautakufa kabla ya wakati. Hata baseme masufi ona singonoke. Muhini mofi magana mangu angu vya wende awe. Hata batulaani kwa laana za wapi? Za Wafilisti. Amkumbuki Biblia inasema safi, nani huyu? Goliati salionaga Daudi akamlaani kwa nini? Kulaana zote za miungu ya kwao. Hata batulaani kulaana zote za miungu ya kwao. Kama kuna kuwaga lijiwe mu madhabahu yetu. Haleluya. Mimi nawaambia, mimi nilipita kule kuparoise yetu ya Burale. Nilipita pale kuparoise yetu ya Burale. Niliona ule kilewa pale alipata ufunuo moya ya ajabu. Balikuwa na centenaire ya ile paroisse mwaka juzi. Ikaomba baangalie archive, baangalie kila mtu yeyote mwenye alifanyaga kitu cha ajabu kujengo ya ile kanisa na kurenouvellement ya ile kanisa, ile paroisse. Ule padiri akafanyaje? Wakajenga ukuta mrefu. Benye bana maîtriser paroisse ya Burale, banaelewa pale penye watu walikuwa wanapanda sasa wanaingia mwigulu ya tungu. Alijenga kitu ya kabambi pale, hata kama anatia mo sanamu, me idea yake ilikuwa nzuri, me ikakosa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Hawakuijenga na mabriki, bakaijenga na mapierre taillée, majiwe yenye banachonga. Kila ile lijiwe banaandika, kila lijiwe inabeba jina ya kila mtu alishafanya kitu ku paroisse. Mnaelewa mimi nasema pale? Donc lijiwe kama Mwira alifanyaga, kuko lijiwe njo Mwira, kuko lijiwe Abel, kuko lijiwe Ale, kuko lijiwe ugra mwenye sioni hapa Maître Jackson, kuko lijiwe wenjo nani Claudine, kuko lijiwe Lawrence, kuko lijiwe Shukuru, kuko lijiwe Noela. Ule baba nikaona hii ilikuwa ufunuo ya ajabu, ikakosa mwangaza ya Roho Mtakatifu. Ina maana kusema nini? Kama tulijengeaga Mungu madhabahu, majina yetu yanaletwaga yanaingizwa ile madhabahu. Haleluya. Na hatuwezi kufa kwa siku yenye Mungu mwenyewe hakufanya nini. Bakaambia Daudi, hata wanakuindaga sa torotoro. Si mnakumbuka Daudi aliambia Sauli, hata chawa mkichwa nawe wanaihurumiaga. Mimi naona unaniwinda sasa vile wanafanyia nini? Wanawinda chawa munani mumu. Ba mama ino saba lishasirimu, mrachijera baada leo maruenga. Abuka mnaona mbele baba mama wanaikala na watoto sawa tano wako kunini kule. Sana itoshe hivi anampatia hata na nini. Huyu anatosha nini. Tuliona vya mingi. Mungu awawezeshe nawe pamoja na nyinyi. Tutakufa mpaka kwa siku yenye Mungu alituandalia. Kwa njia tu ya madhabahu uzima wetu unaingia mule ndani. Wachawi wenye walifika leo na marafiki yao wenye walifika na wenye hawakufika, mwende muwaambie kwamba ujenzi wa madhabahu ndio uzima wetu. Tukimjengea Bwana madhabahu inatugeukia uzima, inatugeukia maisha. Ndio maana tuijenge katika jina la Yesu. Ndio maana tuifanye nini? Tuijenge. Faida ya ngapi? Mungu awabariki. Samueli wa pili sura 7 aya 12b. Tuko pamoja? Nasoma katika jina la Yesu. Nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni, viunoni ni vile wanaandika, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Waba hapa na watoto yetu wanaendelea kurithi ile Ile hakuna hata cha kupunguza au cha kufanya nini, hakuna cha corruption. Sasa tutakuwa hatuko na tunawaachia urithi. Na niliwaambia urithi mkubwa tutaachia watoto wetu ni urithi ya kiroho. Pamoja na kuwasomesha, pamoja na kuwapatia manyumba, pamoja na kuwauzia magari, pamoja na kuwatendea hiki na kile na kuwaachia mashamba makubwa, tuhakikishe tuliwaingizaga ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Tuhakikishe watoto wetu tulibaacha mu viuno vya Yesu, mbavu za Yesu Kristo, tulibalizishaka uzima wa milele. Haleluya! Si mnaona kama mimi natamaliza shabaha ya ngapi? Samueli wa kwanza wa pili sura 7 aya ya 14. Naisoma katika jina la Yesu. Aya ya 10, nami nitakuwa baba. Kumbe hamkukumbuka. Nami nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Niliandika nini pale? Niliandika kama hii iko na A na B. A yake, hakuna uyatima hata baada ya kufa kwetu. Hata kama sisi tutakuwa tumekufa, kizazi chako hakitakufa, kitaishi. Haleluya. Mungu anasema yeye pekee habatagonjwa upele. Hata hauko, mimi nitakuwa baba yako. Mimi nakamata ile charge. Chutu lilijengeaga mahali, chutu lilijengea madhabahu. Wakristo mlioingia humu, jengeeni Bwana madhabahu. Nani mwenye hata kufa kati yetu? We haushangai mama moya ambaye alikuwa anatunza mayatima anakuya mkazi, sababu ile itoto alishaionyeshelea wazi kama haiko mama yake, na unajua kilichoendeka ni kitu gani. Sasa huyu mama sasa alitoka mkazi, batoto bakakimbia, banaenda mpatia ya mbi batoto yake walizala, na ile itoto ikabakia iko inacheza na mama ako, banafurahi na mama yao, na iko inacheza na kunywengelele munani mu, na iko inacheka nani wake wa kumchekesha kunywengelea. Wewe unawaza maisha ya yatima ni maisha mepesi. Mie unaona wewe peke kweli nilishafikia. Mimi nikikumbuka babangu ningali nasikia mimi natalia. Kuko mimi naanza kutana mfamie huyu anasema hivi anasema hivi, roho yangu inaniambia tu babangu angekuwa amungeniambia. Amjambo. Na kila mara sabi fulani inatokea mimi nakumbuka na sababu babangu alisema inaanza kuwa vya Ali na iko tena. Na Mungu anasema kama tukimjengea madhabahu atageuka baba yetu. Hata baba amekufa yeye atakuwa baba. Na mjiulize ninyi wenyewe, nani aliye na nguvu kama baba yako au baba wa mbinguni? Nadhani wa mbinguni anatosha kuliko baba zetu. Haleluya. Maana anasema ingawa baba na mama waweza kukuacha, lakini mimi sitakusahau. Mchapie Yesu makofi. Pale kwa ile aya, kwa ile faida ya tatu, sorry, faida ya 7 iko na bei yake. Bei yake inasema namna gani? Amjambo. Aya 15 uiprojecte. Ile ayo mimi nataka kuisoma. 14 na 15. Msome nyinyi wenye mko mnaangalia kule. Msome mzuri. Msome katika jina la Yesu. Twende.
Nitakuwa baba naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu.
Lakini 15.
Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako.
Niliwaza mtasema amin.
Amen.
Sitasemea mikrofoni kusudi Mungu asisikie. Hata sikie. Pale ni upendeleo, hakuna upendeleo. Nyinyi ndio mnasema sana kusudi asikie, habilioni tena. Ninaona nyinyi mlisema sana.
Muwe hana. Mimi niko nasema yangu pole pole. Ninawaona nyie, mimi ndio watakuwa ulizi. Hapana mimi. Pale ni upendeleo, haiko upendeleo. Pale hasikii. Bandugu yangu, Mungu anasema mkisoma zile aya zeziko mbele zeniliruka, ndio mnaweza elewa zaidi. Mungu anamwambia Daudi, karibu tena walitangulia mbele yako, hakuna mwenye ile wazo iliingiaga moyo yake ya kunijengea. So niwasomea pale asubuhi. Mliwaza nilikuwa mbilome, masikio yangu haikuwa muibada. Wote waliotangulia mbele yako Daudi, hakuna mwenye alikumbukaga kama naweza nijengea nyumba. Mebalisikia kama mimi narizika tu ni kwenda bakia mumani. Sasa hivi na nyinyi mnarizika kubakia maivumbi. Sasa kisha anamwambia hivi, Daudi, kuona tu nilijengea nyumba, watoto yako wakifanya dhambi, ndafunga macho watu ndio wawapige. Mbona hamsikii? Mkono ya wapi ndio inaweza kusasamea, Mungu au ya mtu? Si mkigombana na Mungu kawana unaweza barengu ya Mungu. Niseme basi ile ndio muelewe mzuri. Mungu anakusukumia borike na wewe unaibunda unaibare. Ni mwanadamu akisukuma na wewe unaweza kufanya nini? Sasa Mungu akasema, sawa tafanya dhambi nitawaadhibu kwa fimbo ya wanadamu. Inamaanisha ghadhabu yangu haitawaka juu yao. Sababu ghadhabu yangu ikiwaka juu yao watafanya nini? Wataisha. Ono mimi sipendi wafanye nini? Lakini kwa vile sipendage mabaya na chigirisa kanda chigiri. Sawa vile sione kwa mwisho mimi naambia Noela wende nipigie haya. Ono wewe Noela utakuwa unampiga na uko unafanya nini? Na uko unaniangalia kwa juu kikaza, unajua utapata cha mtema kuni kwangu. Na utajiuliza juu ya nini asimpige mwenyewe, mimi ndio afanye nini? Haleluya. Aya 15 ndio mimi napenda zaidi. Lakini fadhili zangu hazitamuondokea milele kama vile niliziondoaga kwa nani? Kwa Sauli. Achapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Jengeni Mungu nyumba. Jengeni Mungu nyumba. Mtakuwa kwa upendeleo. Usiambie mwenye kuingia muibada ile ya saba. Ile ya saba usiambie mwenye kuingia muibada, iache wewe pekee iwe yako. Ukwe mwambie ile ya kwanza mpaka ya sita na ya mnane. Wewe mwambie saba, wewe ubakiane moja. Nayo ni gani? Ni kujua nikijengea Mungu atanipendelea. Hata kama alisemaga hana upendeleo. Na hata mimi nikufe atakuwa nakumbuka na watoto yangu. Anasema wamefanya dhambi, baba yao alifanya nini? Alinijengeaka. Na vile alinijengeaka ndabaadhibu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka. Mimi nafunga kitabu changu kwa kumaliza, nibaachie nafasi ya utoaji. Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 7 aya ya 4, pale tuone faida ya 8 na kisha niwapatie conclusion na Mungu awabariki. Ulishafika Aya 7 Luka aya ya 4 mpaka ya 5.
Ndio.
Tunaweza kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mlishafika kule?
Ndio.
Msome kwa sauti moja, mbili, tatu, twende.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili
Anastahili huyu umtendee neno hili. 5.
maana
Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Amen.
Amen.
Ya 8 ndio ya mwisho niliandika, kujengea Mungu nyumba inatupa kustahili mbele za Mungu siku ya kujiliwa. Siku ya kujiliwa maana yake siku ya taabu zetu, siku ya magumu yetu. Kila mtu hapa yuko na siku ya kujiliwa. Siku ya kujiliwa maana yake ni surprise ya dunia inatu reservaka. Inakutendea cha mtema kuni vyenye hujawahi kuona. Akili zinaingia 12 heures juste. Mnajua 12 heures juste? Ndio kusema haya.
Amwelezi basi 11 juste haisimamaki, 15 juste haisimamaki, 12 juste ikisimama, ikifika 12 juste, ina maana na mkuki ya saa na mkuki ya wewe unaenda kusekonde na uyatoka kule kwingine, mkuki ya saa, ya minutes, ya sekonde zote zinafanya nini? Zinakutana naga hivi. Ni bongo, ni kweli? Ambia aliye pembeni, ile siku itakufikiaga siku moja. Mpaka unasikia akili zinaingia 12 juste, na ya saa, na ya minutes, na ya sekonde zote pa zinakutana. Me kama ulijengeaga Bwana madhabahu utastahili. Kwenye wengine watakuwa wamekukatala, wanasema hivi havifanyi tena nini, haviwezekani, ni dossier yako, ni devoir yako. Unabeba kushoto, unasikia akili zinakataa, kuume zinakataa, mbele zinakataa. Lakini kama kumbukumbu yako iko kwa madhabahu ya Baba, iko mnyumba ya Mungu, utastahili tu. Haleluya. Bakamwambia hata kama tulibeba ule mtu kwa mganga hakupona, bafumu hakupona, amefanya vile viliwezekana hakupona, anastahili umtendee jambo hili. Oh, niliwaambia juzi, safari ya Yesu ilikuwa inaelekea kwa Yairo. Na Yairo alipata neema tu. Niliwaambia miujiza yote haikuwa ya neema. Kuna miujiza mingine ni ya jasho. Mungu anaangalia imani, anaangalia hali ya mtu, position yako mbele ya Mungu. Yairo yeye ilikuwa ni muujiza ya kulokota. Ananga ya kulokota. Me banaambia Yesu unaenda kumuujiza ya kulokota na beba lisumbukia baba. Hata kama utaenda kwa Yairo, Yesu tunakuambia tufunge macho tuifumbule kwa akida wetu kwanza. Yesu anawaambia mnaweza nizuia safari vya nini? Anastahili umtendee jambo hili. Moya anapenda taifa. Na juzi ulisema amri ya mpya na ya kwanza unatuachia tupendane. Tena uangalie Yesu alimaliza mahubiri yake ya kwanza kwanza kusura ya ngapi? Ya 4 ya Luka. Amuone pale kwa ya 18. Akaingia msinagogi, akafungua nini? Chuo na akasoma Roho wa Bwana. Na vile vyote viko pale chini. Pale watu wakamwambia ile sinagogi ulisomea hapo jana, ile ulionyesha hapo matata yako jana, haukuijenga. Hamuna hata senti yako Yesu. Njoo yenye ulifanya nini juzi? Njoo ulihubiria hapo, njoo uliabudu hapo. Huyu papa mwenye hii probleme njoo alifanya nini? Njoo alijenga ile sinagogi. Msome Biblia inasema Yesu akabadilisha njia akafuatana na wao. Mungu awabariki. Tunamaliza hivi. Shauri la kwanza ni daraka yetu kujenga nyumba ya Mungu. Ona mwiti. Ni daraka yetu. Naacha roho wafasiri. Shauri la pili, lazima kama tutaifanya tuifanye kwa hiari kama alama ya upendo na shukrani kwa Mungu kwa matendo makubwa yalishafanya maisha yako. Kama hauifanyi utaelewa Mungu anakuona uko ingrat, una manifeste ingratitude. Shauri la mwisho, leta mashauri mengi, nalo la mwisho linasema nini? Tujihadhari kuwa na makao mazuri na madhabahu ya Mungu haina mahali. Tujihadhari. Mungu awabariki.
Amen.
Kila mwalifika na bahasha yake. Mimi sitasii mtu nimwambie toa, usipotoa utakufa. Simulishasikia faida nipe. Ni zangu, ni za mhubiri, ni za nani? Uliza aliyepembe unazitaka uzitaka? Muulize unazipenda au uzipendi? Wazee mwende kwenye madhabahu. Kila mwalileta envelope yake anasimama. Tutafanya maombi ya aina mbili leo. Nitatakasa kwanza zile envelope zenu. Nitazifanya kuwa za Bwana na mimi niko na yangu hapa. Hata na mshi yako iko hapa. Utakuwa ombea za watu na hauna yako. Nataka mata ya Mungu. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Kila mahali tangulizaga anaweza simama, sababu tutazileta. Jeremi, wende fungula ofisi yangu. Utaona vitu meza yangu ukavileta.
Hapa kuko envelope za wale wengine wenye walitangulia akasema na mali yenu ingaliki mule siyaikula. Ndio indatia hapa. Msimame, kila malileta envelope yake ya majengo, au mwenye hakuichukuaga kwa sababu hakuaga anaweza tia kidole mashemasi wampee naye. Wewe tunasema tusimame na envelope unaenda. Au yabatizwaga vile? Ushabatizwa? Mniulizie ule mwe alitaenda amebatizwa. Ushabatizwa? Aha. Unajiondoa.